Tunakwenda kujenga maabara kubwa na ya kisasa, na itakuwa ina vifaa vya kisasa ambayo itakuwa inatoa majibu yenye uhakika kwa wachimbaji wadogo watakaopeleka sampuli zao kwenda kwenye uchunguzi. Taarifa ya kwanza sahihi haupaswi kuipata katika maabara private, ni jukumu la serikali. Ni jukumu la kwanza la serikali. Kwa taarifa sahihi ya kwanza mtakwenda kuipata GST kwenye maabara state of the art laboratory ambayo tutaijenga katika eneo kubwa la Kizota hapa Dodoma. Kwa mara ya kwanza katika historia GST anakwenda kununua helikopta ya kwake ambayo tutaifunga vifaa vya kufanya utafiti nchi nzima. Lakini nataka tu niwaambie na kuonesha namna ambavyo huyu Mheshimiwa Rais baada ya kumwambia mipango tulionayo ya Vision 2030, mimi nilimwambia Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu akitujalia uhai, sio lazima niwe mimi, yeyote atakayekuwepo, sisi tunachora ramani, lakini natamani ukiwa unamaliza muda wako mwaka 2030 uagane na mabilionea wazawa wa sekta ya madini. Kama kuna mtu ana dhamira ya dhati ya kufanya uchimbaji, achaneni na ule uchimbaji wa kwenye mdomo. Kama kuna mtu ana dhamira ya dhati ya kweli kufanya uchimbaji, huu ni muda. Mnapoteza mitaji, mnapoteza nguvu nyingi sana kwa kuchimba kwa kubahatisha. Ni jukumu letu sisi serikali kuwaongoza katika njia sahihi. Serikali haiwezi kulikwepa jukumu hili la kimsingi kabisa kupitia tafiti. Na bahati mbaya sana tuliaminishwa utafiti ni ghali sana, na kana kwamba ni kazi ya watu fulani tu ndio wanaweza kufanya hiyo kazi. Kila mtu ukiambia kuhusu utafiti hapa anakimbia. Tuliaminishwa huko. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 tunakwenda kutekeleza mradi ambao tutapima eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 165,655, sawasawa na asilimia 18 ya nchi yetu ya Tanzania. Sasa nataka niwapeke vizuri kwenye hesabu. GST taarifa zilizoko pale ni asilimia 16 kwa muda wote. Kipindi cha Mheshimiwa Rais Dr. Samia, yani kuanzia mwezi wa 7 tukiendelea na hili zoezi, tukifanikiwa kufanya zoezi tutapima eneo la ukubwa wa asilimia 18. Kwa ukijumlisha 18 na 16 ni ngapi? Ni 34, si ndio? Eneo la kilomita, eneo la asilimia 34 ya nchi yetu ya Tanzania. Vision 2030 inasema mpango wetu ni kwamba ifikapo mwaka 2030 tumepima nchi yetu kwa asilimia 50. Leo ni mwaka 2024, tukipima mpaka mwakani miaka mitano iliyobaki tumebakiza asilimia 16 kufikia 50. Wakati huo huo tutakuwa tumenunua na helikopta ambayo itakuwa inaendelea kupima maeneo mengine. Hizo 50 hazifikaje? Sijui kama hesabu mmeielewa. Kwa mimi kwangu niliwaambia wale wataalamu wale ma geologists kwa mimi kwangu inawezekana asilimia 50 tutaifikia. Sasa huko tutakwenda kupata taarifa sahihi. Na ndugu zangu, tukilipima hili nchi yote hii, ninyi mkawa mna taarifa hizi sahihi, Tunaachana na habari ya kupigana magoti na hizi benki zilizoko hapa nchini Tanzania. Tutaachana na habari hiyo. Utatafutwa wewe mwenye taarifa zako. Utajiri tunaouona na ndio ambao nasema tuliuanza, na bahati nzuri Mwenyezi Mungu amenirejesha kukamilisha, kusimamia, na iona katika picha hii. Mkishakuwa na taarifa, maisha yenu hayawezi kuwa yale yale tena. Maisha yatabadilika.
MOU hizi ni miongoni mwa transformation package ambayo shirika inafanya kwa wachimbaji wadogo. Tumesaini na mabenki, tumesaini na haya makampuni ya kusupply vifaa vya kuchimba. Tushasaini na GF Trucks, tushasaini na Apollo, na leo tunasaini na JCB Meta Equipments. Lakini kwa taarifa nzuri ni kwamba hata kabla hatujasaini tulishakubaliana wasogeze hii huduma kwa wananchi. Juzi mliona kwenye mitandao tulifungua ofisi ya JCB Plant and Equipment Mwanza. Tulishawashawishi pia GF Trucks wakafungua Geita. Dhana ni ile ile, mchimbaji hayupo mjini. Kwa hiyo kumwambia mchimbaji mpaka aje Vingunguti achague truck sio kitu kizuri wala haina urahisi kwake, lakini wakizifungua hizo ofisi kule karibu inamuia rahisi. Lakini component kubwa kwenye hizi MOU ni kuwakodishia mitambo wachimbaji wadogo. Tunajua mchimbaji mdogo lengo lake sio kumiliki excavator, mpaka akusanye shilingi milioni 700 800 sio rahisi. Na uchimbaji mdogo wakati mwingine ni uchimbaji ule wa kusurvive livelihood, anachimba ili aishi. Kwa hiyo kubadilisha capital expenditure kwenda kwenye operating expenditure ndicho ambacho kiko kwenye hii MOU. Kwa hiyo badala ya mchimbaji mdogo kama anahitaji excavator, badala ya kusubiri akusanye hela zifike milioni 700 800 aipate ndio akachimbe sehemu kidogo, akodishe kwa miezi miwili mitatu, apate madini yake, asonge mbele, na akija kupata uwezo basi ataimiliki. Kwa hiyo tumejaribu kuleta huo urahisi, na huyu ni mdau wa tatu tunasaini naye, na lengo ni hilo hilo la kumletea wepesi mchimbaji mdogo, lakini pia ni namna ya kumpa teknolojia. Atumie vifaa ambavyo ni vya kisasa, lakini sio kwa kununua, kwa kukodisha kwa ule muda anaohitaji apate huduma yake, basi na yeye anufaike nayo.
Changamoto wanazozipitia wachimbaji wadogo ni nyingi. Kwa upande wetu sisi Metaplant, changamoto ambayo tunaweza tukaitatua, ambayo tumeweza kuifikiria tunaweza tukawasaidia, ni kwa upande wa mashine. Wachimbaji wengi wadogo wanapata changamoto hiyo ya kutumia vifaa duni ambavyo vinawasababishia kutumia muda mrefu na kuwa na matokeo madogo katika uchimbaji wao. Unapokuwa na mashine kubwa, unapokuwa na mashine yenye teknolojia iliyoendelea, inakusaidia wewe kupata production kubwa, kupata matoleo yako unamaanisha makubwa, kupata faida kubwa pia, na pia kutumia muda mfupi kuweza kupata kufanya kazi zako.